Na sasa tukiangazia masuala tofauti, mgombea huru wa ugavana wa Nairobi Miguna Miguna amepewa fursa nyingine ya kuwasilisha karatasi zake za uteuzi mbele ya IEBC hapo kesho, ikiwa ni baada ya kuwasilisha sahihi zake kwa mfumo usiofaa. Aidha, Evans Kidero na Mike Mbuvi Sonko waliidhinishwa kugombea ugavana na kuanza kampeni mara moja.
Kivumbi kikali kinatarajiwa Nairobi, kuwa wanasiasa walioidhinishwa kuwania ugavana na IEBC wakianza kampeni zao. Wa kwanza kufika katika ukumbi wa Kasarani wa michezo hii leo alikuwa mgombea huru Miguna Miguna, lakini azimio lake lilisitishwa.
Why are you announcing that I've been blocked?
Alipatwa na mshangao baada ya tume hiyo kukataa kumuidhinisha wakati huo kwa kuwasilisha sahihi zake kwa mfumo ambao haukufaa. IEBC inawataka wawaniaji kuwasilisha sahihi katika mfumo wa Excel, lakini Miguna Miguna aliwasilisha katika mfumo wa JPEG na hivyo basi kutakiwa kusahihisha makosa hayo.
Announce breaking news that I have been blocked by the IEBC and I have not been blocked. Why are you intent on this vendetta?
Wa pili alikuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero. Alianza safari yake ofisini mwake mapema hii leo, huku wafuasi wake wakijitokeza kuandamana naye. Magari zaidi ya 50 yalikuwa katika msafara wake. Alifika katika ukumbi wa Kasarani ambako IEBC imekita kambi dakika chache baada ya saa 5 na kuchukua takriban dakika 30 kwa shughuli hiyo ya kumuidhinisha. Aidha, Kidero na wafuasi wake waliandamana hadi katika uwanja wa Babadogo alikoandaa mkutano wa hadhara. Mike Mbuvi Sonko naye alifika na mbwembwe za aina yake pia pamoja na wafuasi wake. Walianza safari yao katika bustani ya Uhuru. Magari yaliyoandamana naye yalifurika barabara ya Thika. Alifika katika ukumbi wa Kasarani mwendo wa saa 8:30 na umati mkubwa wa wafuasi. Kisha akaidhinishwa baada ya muda mfupi. Sonko baadaye alifanya mkutano wa kisiasa katika eneo la Githurai. Kuwasilisha kwa makaratasi yao kwa tume ya IEBC kwa wawaniaji hawa kulikuwa hatua ya kwanza tu, huku sasa wakitarajiwa kujitokeza na kwenda kote Nairobi kuwarai wakazi kuwapigia kura katika uchaguzi wa Agosti 8. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Nairobi.